Hi guys, saseni karibuni sana kwa YouTube channel yangu. My name is Susan Elian. Kawe ni mgeni, karibu. Tafadhali make sure umesubscribe, umecomment, umelike na umeturn on the notification bell. So guys, kuna hawa watu wenye mnakuanga na mazoeano mingi sana kwa nyumba za hawa watu. Like mazoeano yenu iko nyingi. Hata ukiambiwa tu usiguze kitu ya mwajiri wako hausikii. Ukiambiwa nyumba ya mwajiri wako wacha kuexpose hausikii. Ukiambiwa watoto wa wenyewe wachana na wao hausikii. Mkiambiwa wacheni kufanya mavideos ama kuexpose manyumba zao ama anything ama sura zao toeni kwa media, kwa social media zenu hamsikii. Hamsikii kabisa. So guys, ika happen kuna few days ago nikaletewa kesi ya msichana anaitwa Masi, of which saa hii ajulikani ako wapi. Kesi ya msichana anaitwa Masi. Masi amekuwa akifanya kazi Saudi. The first time alienda kazi mahali, kwa hiyo nyumba wakakosana na bosi wake juu ya kupost watoto, akarudishwa kwa ofisi. Masi akakuja akapelekwa nyumba ingine. Kwa hiyo nyumba alipelekwa, the same same thing ya kupost watoto, kuvaa manguo za boss and kupiga picha anywhere anywhere kwa nyumba ya wenyewe. Anatengeneza bedroom, anachukua simu, anapiga picha. Because of that, boss akamnyang'anya simu, salary yake ikaanza kukatwa guys. For amekaa 9 months. Mwezi ya kwanza ndo alilipwa 900, miezi zingine 8 amekuwa akilipwa 300, 400, 300, 400 hivyo. So vile nilipigia family ilinitafuta, nikaongea na ofisi. Ofisi kibahati mzuri ikanipea namba ya boss, juu boss alikuwa ameblock watu wa kina Masi nyumbani na hadi akabadilisha namba. So ofisi ikanipea the number yenye boss anatumia. I called the lady. Ni mrude, kawaida tu ya Waarabu lazima wakuwe warude kiasi, lazima tu hiyo ni normal, si ndio? So nikapigia msichana mwenyewe, nikapigia boss wake, manake alishachukua simu ya msichana, and mi nilikuwa napiga nijue kwa nini huyu msichana amenyang'anywa simu, kwa nini apigi simu nyumbani, kwa nini pesa yake inakatwa, cause boss aliforward hadi kwa ofisi, ofisi ikatumia family the amount yenye yeye ulipwa. Nikamuuliza kwa nini na contract yake haijasema hivyo. So huyo boss tukaongea sana, tuliongea sana nikijaribu kumbembeleza hapo alipe msichana, and if msichana anaona ni mzuri amrudishe kwa ofisi. Akaniambia msichana ni mzuri kwa kufanya kazi na madam mwenyewe hana nyumba kubwa, like hana familia kubwa. Hata msichana mwenyewe aliniambia boss hana familia kubwa, akona tu yeye bwana na watoto wawili peke yao na nyumba yao si kubwa. But the main issue is huyu msichana alipu juu boss aliforwardiwa video zake kama amepost na watoto wake, which is true. Boss alinitumia evidence. The evidence is there. Alinitumia evidence kama msichana amenini. Unaona? Alinitumia evidence, huyu ni msichana mwenyewe au ni watoto wawili wa Mwarabu. So boss wake alinitumia evidence kuonyesha that msichana alipost watoto wake. Ile kitu guys tunashinda tukiwaambia, if una post anything, if uko na umepewa freedom ya kutumia wifi, weka vitu zako peke yako, sura yako peke yako, kitu inakuhusu, mambo na watoto wenyewe kwa wenyewe guys, wachaneni na wao. Tukapelekana hiyo siku, boss akaniambia we will pay her and take her back to the office. And mi nimekaa hapo nasubiri watamrudisha ofisi. Nikampigia hiyo majioni akaniambia msichana amekujiwa na ofisi. Nikajua ni sawa kama amekujiwa na ofisi atapelekwa nyumba ingine. But now the main part is huyu mama tena kumpigia tena, alipigiwa na family. Mimi napigia ofisi haishiki simu yangu. Kumpigia tena mama ashiki simu yangu. Akapigiwa na mtu fulani kutoka Kenya and
Love you.
I'm Esther Karimi from Kenya.
Yeah.
Please, can I have my cousin Mazi Murugi in there?
No, she already in office.
Which office, my dear sister?
In Saudi, I don't know. You can calling her. She already office.
Office, but
I can't contact with her now. I take her with in office now.
The name of the office?
I don't know. She going that office. I don't know.
You don't know the name of the office?
She going.
Okay.
Okay. Okay.
Thank you.
Sasa usikie guys, Boss anasema msichana yeye mwenyewe anasema msichana ameenda kwa office, mara yeye amempeleka kwa office na ajui ni ofisi gani. Ni mwajiri mgani anaendaga kununua msichana kwa ofisi na ajui jina ya hiyo ofisi? Hebu niambieni ni mwajiri mgani? Obvious madam anajua mahali msichana ako na hataki kusema, na huyo msichana hatujui ako aje, all because of kitu unge control, kitu unge avoid, kitu ungeachana nayo. Sasa hata nyinyi mnapeakwa content gani na hawa watoto? Nyinyi hebu niwaulize, hawa watoto wanapeaka content gani? Unajua mimi natafutaka content mtu anaweza toa kwa hizi vifaranga na kosa. Kuposti mtoto wa mtu mnapea familia stress. Unapatia hata mamako stress, like unapea watu wenu stress because of kitu yenye unge avoid. If wewe uko hapo na bado uko na kimbelembele, unajua hamunanga masikio, hamunanga kabisa. Kama uko nayo tabia ya kuposti mtoto wa mtu, kama uko na tabia ya kujipima hapo kwa kuvaa nguo za mwajiri wake, nguo za boss wake, sijui guys, and nilimwambia nitumie picha akaniambia haezi share manguo zake. Haezi. Hata hizi za watoto alinitumia na akaniambia nisitumie mtu mwingine, nafaa kudelete. But we have to learn from someone else. Hapo pa manguo siwezi, cause wengine wanakupeanga manguo. Maybe ukivaa hizo manguo alikupea atakuwekelea hivyo. So kwa manguo maybe alipewa manguo na mwajiri wake. After kupewa manguo, mwajiri akamwekelea eti amevaa manguo zake. Kwa kupiga picha bedroom sijui, but aliniambia anapiganga picha na hata hiyo TikTok yake ameweka akichukulia picha kwa bedroom yake. And ni makosa if she did that, hiyo ni makosa kubwa sana. Sijui. But you guys, hebu tueni kitu inahusu hata kama umepewa freedom. Mimi mwenyewe niko na mi hapa niko na kifreedom kikubwa kwenye niko sahi. Niko nayo kubwa, but mimi Susan hautainipata nimechukulia video yangu hata hapa kwa stairs. Kama siko kitchen napika, hata kwa stairs sichukulii video, sichukui. It's either niko hapa kwa room yangu ama niko jikoni. Hizo place mbili na kwingine kote, ama niko kwa barabara nikienda kuchukua mtoto shule. So you guys, hebu acheni kupost watoto wa wenyewe, wacheni kabisa. Huyu msichana saa hii hatujui ako wapi, tunang'ang'ana tubembeleze boss aseme msichana ako wapi, but still asemi. Hebu haki, mimi hata nahurumia mtu mwenye unaposti vitu za hawa Wayahudi. Nahurumia. Na if guys ulipewa manguo, acheni wachanue ingine. Kama unajua manguo zako si zile unajibaia, ni zenye unapewa, usivae hizo manguo, usizivae kwa hiyo nyumba, ziweke pamoja kwa bag. If mtamaliza contract vizuri mkiwa salama na wao watu, utarudi kwa valie nguo hizo Kenya. If kitaumana alete kisirani, dustbin direct. Hiyo kitu haikupei hasara. Whether utatupa utaweka wapi, haikupei hasara. But if at all umepewa nguo hata kama ni mzuri aje, usivalie kwa hiyo nyumba. Utaivalia cause mimi I'm sure huyu msichana alipewa hizo manguo na vile kiliumana akaekelewa amevaa manguo za wenyewe. If utapewa manguo usivae, ziweke kwa bag, umalize contract na wao vizuri bila kisirani, enda kavalie manguo Kenya. Ile siku utaona ni kama mnakosana kosana hivi, chukua nguo zote na bag, tupanisha na huko nje, zichukuliwe na machokoro yenye atachukua huko nje, kuliko uwekelewe kitu juu ya kitu tu unaekelewa makosa for nothing, kitu hujafanya. Hizo manguo ukitupa my dear, hazikupei hasara, hazikupei hasara yoyote. Hasara itaingia ile siku yenye utaekelewa wizi ama kuvaa nguo za wenyewe. Hiyo ndo siku hasara itakuingia. And before that happens, zichukue vizuri, tupanisha. Hata kama ulipewa nini, mnapeangwa hizo mapete, sijui ma necklace ama nini, zote wekanga pamoja, usichanganya na vitu zako, wekanga kando, wekanga kando. Hata ile siku atakuja kusearch search hapo ujinga zao kwa bag zako, utawaambia vitu mnatafuta ndo hizi hapa nimewaekea kando. Wekanga kando, kikiumana ni kurusha zibala, kurusha dustbin mara moja. Avoid stress nyingi nyingi. Thank you so much guys for watching.